Wanasema hivi, utajiri unajengwa kwa concentration.
Concentration.
Yaani jambo hili mtu amefocus kwenye kitu kimoja. Lakini unatunzwa kwa wanaita diversification. Unaona? Unajenga kwa kuconcentrate, ila kuutunza una diversify.
Sawa.
Sawa? Iko hivi kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Yesu amewatembelea marafiki zake Martha na Mariamu nyumbani kwao. Alipofika pale, Martha alikuwa ana shughuli nyingi kweli.
Nyingi.
Yuko kule, yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku. Alafu Mariamu akawa amepoa tu kwenye miguu ya Yesu anasikiza lecture.
Yesu, ametulia.
Anasikiza tu maneno ya uzima. Baadaye Martha akaona hapana, mimi mbona nateseka sana? Mbona nina shughuli nyingi leo na hiki, kesho na kile, kesho na hiki. Mbona shughuli ni nyingi? Akafika pale akalalamika, jamani, mbona Martha umekaa tu na umerelax na mambo yako yanaenda?
Mvivu.
Unaona? Yesu akamwambia, bana Martha, unahangaika na mambo mengi sana. Mariamu amechagua fungu lililo jema. Ehe, amechagua fungu lililo jema.
Kwa kumbe kuchagua kitu kimoja ni kuchagua fungu
Fungu lililo jema. Jambo hili moja tu linatakiwa.
Sawa.
Na huyu ndo amelichagua. Unaona? Anza kama nilivyosema, unapoanza, kama kwa mfano watu wengi mimi nimewahi kusikia hii, unawaambia anza na kitu kimoja, master hicho kitu kwanza. Unaona? Mtu anakwambia, mbona Bakhresa anafanya biashara nyingi? Naambia mchukue Bakhresa mlete kwenye level yako wakati anaanza. Unahisi alikuwa anafanya vyote hivyo?
Sio kweli.
Hii ya sasa hivi ndio ile nimesema diversification ili ku retain wealth. Sawa? Wakati wa kujenga ana kitu hiki ila kuutunza utajiri ana vitu vingi.
kimoja, Vingi.